Miaka mingi pamekuwa na mjadala wa mara kwa mara juu ya utendaji kazi usioridhisha wa kampuni binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena Tanzania International Container Terminal Services TICTS. Sehemu kubwa ya mjadala umewahusisha wadau wa biashara, viongozi wa serikali, wabunge na wataalamu. Hivi karibuni wadau wa biashara wametoa mapendekezo yao wakisihi serikali kuto kuipa mkataba mpya kampuni hiyo mara baada ya kumaliza mkataba wake mwaka huu, mkataba ambao mwezi ujao unakuwa finito. Pia Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa mwezi Aprili mwaka huu alinukuliwa na vyombo vya habari akitoa agizo kwa kampuni hiyo kuimarisha utendaji wake kazi ili kuondoa kero ya ucheleweshaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Tunatoa mapendekezo yetu kwa serikali na mamlaka juu ya namna ya kushughulikia swala hili. Historia ya maamuzi ya serikali kuachia uendeshaji kukodishwa kwa kitengo cha ushushaji, upakiaji na uhifadhi wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni binafsi ulisukumwa na mtazamo wa serikali kujiondoa kwenye uendeshaji wa uchumi wa biashara kwa madai kuwa kutawezesha utendaji kazi kwa ufanisi kwa taasisi zilizokuwa zinasimamiwa na serikali. Tarehe 5 Mei 2020 serikali ilisaini mkataba wa ukodishaji wa kitengo cha makasha bandarini Dar es Salaam kupitia Tanzania Ports Authority na kampuni itwayo International Container Terminal Service Incorporation ya Ufilipino na ile ya Tanzania International Container Terminal Services TICTS. Na kwa mujibu wa mkataba huo, ICTIS alikuwa ni mwekezaji wa kimkakati, yani strategic investor. Yani hii kampuni ya Tanzania itafuta mtu wa kampuni ambayo inawazidi ujuzi, inawazidi uwezo, na wakaa nao wakafanya biashara pamoja na kuunda kampuni ambayo ingefanya kazi hiyo ya kupokea na kusafirisha makontena. Matarajio ya kukodisha kitengo cha makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa makampuni binafsi yalikuwa ni haya yafuatayo: kuimarisha utendaji ili kuongeza mchango wa sekta ya bandari katika uchumi wa taifa, kupunguza gharama za kuhudumia shehena za makontena zilizopita bandari yetu ili kuhimili ushindani wa nchi jirani, kuvutia shehena za ndani na nje, kwa mfano nchi za Kongo, Malawi, Zambia, Rwanda na wengine, mizigo ambayo inapita katika bandari yetu na ya bandari yetu na kwenda katika nchi hizo, kuingiza teknolojia mpya na kuwezesha wazawa kupata mbinu mpya za usimamizi wa uongozi wa bandari. Hivi sasa mkataba wa TICTS unapoelekea ukingoni, kuna hoja kwamba taasisi hiyo haikufanikiwa kufanya yaliyotarajiwa kufanywa kwenye mkataba kama ilivyotajwa hapo juu. Malalamiko ya utendaji wake yametiliwa mkazo zaidi na wafanyabiashara na waagiziaji ambao wamekuwa wakibeba mzigo wa gharama za uchelewaji wa kufunga meli na kuondosha mzigo, madai yao yakiwa dhidi ya TICTS. Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali 2021 inaonyesha kuwa kuna ucheleweshaji wa ushushaji mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, jambo ambalo linapelekea malalamiko ya wateja kuathiri ufanisi wa utendaji wa bandari. ACT Wazalendo katika suala hili la TICTS ina mapendekezo yafuatayo. La kwanza, tunaungana na wadau wengine kwa suala ukodishaji au kutokodishwa tena kwa TICTS au kupewa mkataba mpya lichukuliwe na lifanyiwe maamuzi katika hali ya uzalendo mkubwa, kwa maana ya kujali maslahi ya taifa. Pili, serikali isitishe nyongeza yoyote ya mkataba wa kuikodisha kitengo hicho cha makontena kati yake na kampuni ya kimataifa ya Tanzania ya mizigo TICTS, kwa kuwa ni wazi imeshindwa kukidhi matarajio ya kukodishwa kwake kama ambavyo yametajwa hapo juu. Tatu, serikali ifanye uchambuzi wa kina katika kutoa zabuni kwa kampuni zenye sifa ya kimataifa kwa kupima TICTS kwenye utendaji wake kwa miaka 20 ambayo imekuwa ikifanya kazi hiyo na faida zake kwa taifa na uwezo wake wa kufikisha malengo mapya yatakayokuwa katika mkataba mpya utakaokuja.